Komisa Chuiba
He, makubwa. Huyu si baba Wanda huyu.
Tumatu
He, baba Wanda amerudia tena pombe.
Tumatu Yesu mkombozi
Toba. He, leo makubwa haya.
wema jamii
Sijui kama tutalala humu ndani. Alikuwa akifanya hivi tulikuwa tulali.
wemega mkombozi mkombozi wamisa mkombozi amesimama mkombozi wema jamii mkombozi
Karudia huyu mzee huyu. Ha? He, sijui itakuwaje. Hebu ngoja tuone itakavyokuwa. Ngoja ingie humu ndani. Afu yule alikuwa anamdai sijui yuko wapi, maana alikuwa anamficha anakaa ndani. Sasa sasa hivi anazunguka zunguka tu huko nje.
mkombozi wamisa.
Yaani mababa wengine sijui wakoje. Basi nenda kalale, kesho utaongea na mimi. Siwezi kuongea ukiwa na hali kama hiyo. Umelewa hivyo mume wangu. Hiyo tabia tulishaiachaga. Umeirudia tena. Baba Wanda, huku tunakofikia huku sasa siko. Ninakwambia siko, nitakupeleka kwa wazazi wako tukaliongelee hili. Haiwezekani. Juzi umenipiga. Leo hii tena umenijia umelewa hayo mapombe yako. Halafu unaanza kuongea hapa maneno ambayo hayaeleweki. Sijapenda nakwambia. Nasema sijapenda. Makubwa haya. Baba karudi kalewa, tulishasahau hii hali. Ameanza tena ulevi lini? He, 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 makubwa. Nyie watoto, natoka naenda dukani mara moja. Mwangalie marage asije akaungua, sawa watoto? Nimeongeza maji sasa hivi, naenda dukani sasa hivi narudi.
Sawa bibi. Bibi, naomba tulete biskuti.
Mama, yote tisa. Kumi hujaniambia kule kwa baba mdogo amesemaje? Kumbe sijakwambia binti yangu. Nimefika pale. Nimeambiwa ametoka muda sio mrefu. Nimejaribu kumpigia sana simu yake haipatikani. Sasa huyo baba yako alivyorudi na mapombe ndo amenichanganya. Nikashindwa hata kukwambia. Nikajisahau kabisa. Ila usijali mwanangu. Kwa hilo hofu ondoa. Nimepanga tena niende siku nyingine. Nitampigia simu mapema nijue siku gani ambayo yupo nyumbani ili niende nikaongee naye kuhusu hilo. Najua baba yako mdogo hawezi akatuangusha. Kama anacho atatusaidia tu. Ni mtu tu ambaye ana roho nzuri sana. Kwa hivyo kama ana chochote basi atatugaia. Do, huku kijijini kwetu maduka yako mbali sana. Hebu ngoja niwahi ili niwahi kurudi. Maana nisije nikakuta sufuria imeungulia huko. Watoto wenyewe wale bado ni wadogo sana. Pangekuwa karibu ningewatuma wao, lakini wasio wakarudi hawana hela mkononi wala hicho nilichowatuma pia hawana. Wow, Lazizi wangu huyo kaja. Jamani mwanaume nampenda huyu. Hey, yani. Haya, ngoja aje aniambie. Mbona kama ni muda wa kazi? Ebwa. So bwana muda wa kazi. Sasa hivi saa 11 hii ameshatoka kazini. Sijui leo kaja ataniambia kitu gani. Hi baby, nimefurahi kukuona.
Hi daddy, nimekufanyia surprise.
Na kweli baby, hii ni surprise. Nimefurahi sana kukuona. Haya, niambie Lazizi wangu, vipi za kazi? Leo umekuja na jipya gani la kuniambia? Za kazi nzuri tu baby. Ila nimekuja kidogo na shida. Naomba unisaidie kiasi cha pesa kidogo. Kuna mambo fulani hivi nataka kuyakamilisha, lakini nimejikuta yani na hela yani imepelea. Mpenzi wangu naomba nisaidie. Au unasemaje? Usijali mpenzi wangu. Nisipokupa wewe nitampa nani? Hebu niambie kwanza, unahitaji bei gani? Kama 500,000 hivi mpenzi wangu. Yaani baby, mimi nilijua ni hela nyingi, kumbe 500,000 tu. Basi wala usijali. Ngoja nikupe. Ah, okay, nimekumbuka.
Hapa mkononi sasa hivi sina, yaani namaanisha cash sina. Sasa basi, ngoja nikatoe kwenye ATM alafu nikupe. Sawa bebi wangu.
Asante sana mpenzi wangu, ndio maana nakupenda kwa sababu hujawahi kuniangusha hata siku moja.
Mikael nimempigia sana simu zangu hapokei. Sijui kwa nini. Yaani nazidi kuchanganyikiwa. Navyompenda huyu kaka. Natamani tu hata apokee nisikie sauti yake. Ila ngoja. Nikifika nyumbani nitajaribu tena kumpigia.